Mfumuko wa bei wa mwezi uliopita, mwezi wa Agosti, umeendelea kushuka hadi kufikia asilimia 4.9 kutoka asilimia 5.1 mwezi uliotangulia wa Julai mwaka huu. Akitoa matokeo ya mabadiliko hayo, mkurugenzi wa takwimu za bei na ajira wa Ofisi ya Takwimu ya Taifa, Ephraim Kwesigabo, amesema hiyo inamaanisha kuwa kasi ya kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali imepungua na zimesababishwa na kushuka kwa bei za vyakula na vitu visivyokuwa vya vyakula kama gesi, mafuta ya taa, petroli, diesel, na kupungua huko ndiko kunakofanya maisha kuwa mazuri.
Kasi ya kupanda kwa bei imepungua ukilinganisha na ilivyokuwa kasi ya kupanda kwa bei kwa mwezi ulioishia mwezi Julai. Na huwa nautoa ufafanuzi huo kwamba tunaposema kupungua kwa mfumuko wa bei hatujamaanisha kuwa bei za bidhaa na huduma mbalimbali zimepungua. Sasa ukiangalia katika takwimu zetu inaonyesha kwamba fahirisi za bei zimeongezeka.
Katika hatua nyingine, ukuaji wa pato la taifa umeshuka kwa asilimia 5.5 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 5.7 katika robo ya kwanza ya mwaka 2015. Taarifa iliyotolewa na Idara ya Uhusiano wa Umma ya Benki Kuu ya Tanzania BOT imeeleza kuwa shughuli za kilimo zimechangia ukuaji wa pato la taifa kwa asilimia 11.7, biashara asilimia 10.0, uchukuzi kwa asilimia 10.1, fedha kwa asilimia 10.1 na mawasiliano kwa asilimia 10.5.